Msomaji ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Serikali ya Marekani yalaani vikali unyanyasaji wa kikatili dhidi ya waandamanaji na wanahabari nchini Urusi waliokuwa wakiandamana. Muda wa mwisho uliowekewa kwa vikosi vya kijeshi vya kigeni kuondoka nchini Libya wakamilika bila kuwepo kwa dalili yoyote. Na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson asema anatarajia kushirikiana na rais wa Marekani Joe Biden katika malengo yao ya pamoja. Habari kamili. Washington. Serikali ya Marekani imelaani vikali unyanyasaji wa kikatili dhidi ya waandamanaji na wanahabari nchini Urusi waliokuwa wakiandamana kutaka kuachiwa huru kwa kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny. Katika taarifa, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kuwa juhudi za kukandamiza haki ya raia wa Urusi ya kukusanyika kwa amani na uhuru wa kujieleza, kukamatwa kwa Navalny na msako dhidi ya waandamanaji uliofuatia ni dalili za kutia wasiwasi za vikwazo zaidi dhidi ya asasi za kiraia na haki za kimsingi. Wizara hiyo pia imeitaka Urusi kuachia huru watu wote waliozuiliwa kwa kutekeleza haki zao, kuachia huru mara moja na bila masharti kwa Navalny, kuunga mkono uchunguzi dhidi ya hatua ya kupewa kwake sumu na pia matumizi ya silaha ya kemikali. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Marekani itashirikiana na washirika wake katika utetezi wa haki za binadamu, iwe ni Urusi ama kokote zitakavyokabiliwa na vitisho. Cairo. Muda wa mwisho uliowekwa kwa vikosi vya kijeshi vya kigeni kuondoka nchini Libya ulikamilika hapo jana Jumamosi bila ya kuwepo kwa dalili yoyote kwamba vikosi hivyo vilikuwa vinaondoka. Mnamo Oktoba 23, pande zinazozozana nchini humo ziliafikia mkataba wa kudumu wa kusitisha mapigano kote nchini humo mjini Geneva nchini Uswisi. Mkataba huo ulijumuisha muda wa miezi 3 kwa vikosi vya kigeni na mamluki kuondoka nchini humo. Hapo jana ujumbe wa Umoja wa Mataifa na kundi moja la kimataifa linalofuatilia hali nchini Libya zilisisitiza uungaji wake mkono mkataba huo wa kusitisha mapigano na kutoa wito kwa viongozi nchini humo kuharakisha utekelezaji wa mkataba huo, ikiwa ni pamoja na kuondolewa mara moja kwa vikosi hivyo vya kigeni nchini humo. Libya imekuwa na misukosuko tangu kuondolewa mamlakani kwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi mnamo mwaka 2011, na taifa hilo limekuwa eneo la vita kwa pande mbili pinzani ambavyo vimevutia mwingilio wa mataifa ya kigeni. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson jana amesema kuwa anatarajia kushirikiana na rais wa Marekani Joe Biden katika malengo yao ya pamoja yanayojumuisha kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi. Johnson alitumia mawasiliano yake ya kwanza kwa njia ya simu na rais huyo kupongeza tangazo la Biden kwamba Marekani itajiunga tena katika mkataba wa Paris wa mwaka 2015 kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na pia katika shirika la afya duniani WHO. Pia walizungumzia uwezekano wa mkataba wa biashara huru. Taarifa kutoka ikulu ya White House imesema kuwa Biden na Johnson pia walizungumzia kuhusu ushirikiano kupitia mashirika mbalimbali kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na vita dhidi ya virusi vya korona. Caracas. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema yuko tayari kufungua ukurasa mpya na utawala wa rais wa Marekani Joe Biden, akitoa wito wa fursa mpya kufuatia miaka mingi ya mvutano na serikali ya Donald Trump. Maduro ameambia wafuasi wake kwamba wako tayari kuanza uhusiano mpya na serikali ya Rais Biden, huku ama kwa kuzingatia heshima, mazungumzo, mawasiliano na pia maelewano. Serikali ya Trump ilikuwa imewekea Venezuela vikwazo vingi vinavyojumuisha kile cha mafuta kilicho tangu mwaka 2019 katika juhudi za kuiondoa madarakani serikali ya Maduro ambayo Marekani ilitaja kuwa ya kidikteta. Baada ya miaka mingi ya uhusiano mbaya, Venezuela na Marekani hatimaye zilivunja kikamilifu uhusiano wao kidiplomasia mnamo Januari 23 mwaka 2019, wakati serikali ya Marekani ilipomtambua kiongozi wa upinzani Juan Guaido kama kaimu rais wa Venezuela. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Paris.
Wakati Ufaransa ikikadiria visa vya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto unaofanywa na wanafamilia, rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron ameambia waathiriwa kuwa wanawaamini na kwamba hawatakuwa peke yao tena. Siku ya Alhamisi, serikali ya Ufaransa iliahidi kutilia mkazo sheria kuhusu ubakaji wa watoto baada ya harakati kubwa kupitia mtandaoni kuonyesha mamia ya waathiriwa wakitoa maelezo kuhusu unyanyasaji wa kijinsia ndani ya familia zao katika muda wa wiki moja iliyopita. Katika ujumbe wa video uliochapishwa kwenye mitandao ya kijamii hapo jana Jumamosi, Macron aliahidi kuandaliwa kwa mikutano ya uchunguzi na kinga dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na kila mtoto katika shule ya msingi na sekondari. Macron alisema kuwa mfumo wa serikali wa huduma za afya utagharamia matibabu ya kisaikolojia kwa watoto ambao ni waathiriwa unyanyasaji wa kijinsia na kusema mengi yanapaswa kufanywa kushughulikia tatizo hilo. Kabul. Mamlaka nchini Afghanistan imesema imepokea kwa furaha uamuzi wa serikali ya Rais Joe Biden kwamba itatathmini upya makubaliano ya kihistoria kati ya Marekani na kundi la Taliban, ambapo itazingatia iwapo waasi hao wanajiepusha kufanya mashambulio nchini Afghanistan kulingana na makubaliano yaliyofikiwa. Utawala ulioondoka madarakani ulifikia makubaliano na Taliban nchini Qatar mwaka jana, na miongoni mwa vipengee katika makubaliano ni Marekani kuanza kuondoa askari wake kutoka nchini Afghanistan, na kwa upande wa Taliban walikubali kudumisha usalama na kushiriki mazungumzo ya amani na serikali ya Afghanistan. Kaimu waziri wa mambo ya ndani wa Afghanistan anayesimamia mchakato wa amani Abdullahi Kenjani amesema hatua hiyo ya serikali ya Marekani itakuwa chachu ya kuongeza juhudi za kupatikana suluhu na kumaliza mashambulio katika nchi hiyo inayokabiliwa na vita. Jake Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa wa Rais Joe Biden, alipozungumza na mwenzake wa Afghanistan Hamdullah Mohib, alisisitiza kwamba Marekani itaendelea kuunga mkono mchakato wa amani kwa juhudi za kidiplomasia zitakazosaidia pande hizo mbili kufikia mwafaka wa kudumu. Hatimaye Baghdad. Takriban wapiganaji 11 wa kundi la Hashed al-Shabi linalofadhiliwa na serikali ya Iraq wameuawa katika uvamizi uliofanywa na kundi la itikadi kali linalojiita Islamic State IS katika eneo la kaskazini mwa mji mkuu wa nchi hiyo. Haya ni kwa mujibu wa duru za ulinzi wa kundi hilo la Hashid. Wanamgambo wa IS walitumia silaha nyepesi na giza kuwalenga wanachama hao. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Uganda mara baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza Rais Yoweri Museveni kama mshindi wa uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita. Shughuli nyingi nchini humo zimerejea kawaida, ikiwemo upatikanaji wa huduma ya internet iliyokuwa imezimwa wakati wa uchaguzi. Lakini kubwa zaidi ni hatua ya kuzuiliwa nyumbani mwanasiasa wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine ambaye alichuana na Museveni katika uchaguzi wa rais. Mawakili wa mwanasiasa huyo waliwasilisha rufaa mahakamani kupinga mwanasiasa huyo kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani kisicho rasmi, kama anavyoripoti mwandishi wetu Lubega Emmanuel.
Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine pamoja na mkewe Barbara Itungo na pia mpwa wake wa umri wa miezi 18 tu wamekuwa katika kizuizi cha nyumbani tangu siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Mawakili wa mwanasiasa huyo aliyegombea urais na kutangazwa katika nafasi ya pili waliwasilisha rufaa mahakamani wakihoji ni kwa msingi gani wa kisheria wateja wao wameendelea kuzuiwa. Kiongozi wa mawakili hao Medard Lubega Sseggona ametoa rai hii kwa jaji wa mahakama kuu Michael Elubu.
Why would I request the police to access my client?
Kwa nini niombe polisi ruhusa kukutana na mteja wangu nyumbani kwake ikiwa yeye hayuko chini ya kizuizi? Naiomba mahakama hii iamue kama kizuizi hiki ni halali kisheria au la.
Whether the detention is lawful or not.
Upande wa serikali ukiongozwa na msaidizi wa mkuu wa sheria Martin Mwangusia umeelezea kuwa hatua ya kumzuia nyumbani mwanasiasa